Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, hususan wapenzi na wafuatiliaji wetu wa chaneli yetu ya Msimbu Online TV. Jambo la kwanza ni kuombe ndugu yangu, wewe ambaye mara kwanza ndio unapita katika chaneli hii, basi usiache kusubscribe ili mradi uweze kupata faida kubwa sana kutokana na darasa ambazo kwamba tunazileta kupitia chaneli hii ya Msimbu Online TV. Lakini jambo la pili vile vile usiache kulike video zetu na comment yoyote ambayo kwamba unataka kuuliza swali, kujua jambo, si mbaya ukafanya hivyo inshallah. Ndugu zangu katika imani, leo tunakuja na mada adhimu, mada nzuri sana, mada ambazo watu wengi mara nyingi wanapiga simu, wanatuma message zao kutaka ziwe na mwendelezo. Leo tunakwenda kuangalia wanyama watano. Mada inasema kwamba wanyama hawa ukiwaota zaidi ya mara mbili, basi tambua aidha wewe mwenyewe au nyumba yako imevamiwa na jini. Aidha wewe mwenyewe imekuvaa au nyumba yako basi imevamiwa na jini. Ukiwaota hawa mara kwa mara na hasa kajirudia zaidi ya mara mbili ukawa unaota, basi tambua nyumba yako ama wewe mwenyewe miguso ya kishaitani. Kwa hiyo ni vyema ukasikiliza mada hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili ukapata faida kuwajua ni wanyama gani, na pindi kama utaota ndoto kama hizo basi kitu gani ukifanye biidhnillahi taala. Ndio maana Mtume akatufundisha dua mbalimbali, adhkari mbalimbali za kujikinga na wachawi, ya kujikinga na vitu vibaya. Zikaelezwa hata muda wa kulala mtu afanye kitu gani, kikifundisha wana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri katika video ambazo nyuma zimepita tumetoa mafundisho mengi sana kuhusiana na jambo hilo biidhnillahi taala. Leo tunakwenda kuangalia wanyama hawa ambao ni watano, ambao mja au mtu kama atakuwa amewaota na wakajirudia zaidi ya mara mbili, basi mtu huyo afanye haraka aweze kujifanyia dua ama afanyiwe dua za daful balaa, kwa sababu huenda akawa amevaliwa na jini ama nyumba yake anayoishi basi ina khadimu sihri, yupo katika nyumba yake ambayo kwamba anaishi. Utaenda moja kwa moja kuwazungumzia hawa wanyama ili mtu atakayewajua, utaposikia basi uweze kuchukua hatua biidhnillahi taala. Al-awwal, wa mwanzo kabisa, al-fa'ru, panya. Panya ndugu yangu katika imani, kama utamuota na ndoto yake ikawa inajirudia zaidi ya mara mbili mara tatu, basi tambua nyumba yako ina mtihani ama wewe mwenyewe una mitihani. Najichunguze ndugu yangu katika imani, baada ya kuota ndoto ya sampuli hii, hebu jiangalie katika maisha yako yanavyokwenda, jiangalie maeneo yako ya kazi unayofanyia mfano, ama katika ndoa yenu, jichunguzeni jinsi mnavyokwenda. Basi kuna vitu utavigundua kwamba haviko sawa sawa. Kuna vitu utakwenda kuvigundua kwamba haviko sawa sawa. Kiota huyo mnyama zaidi ya mara mbili, zaidi ya mara tatu, basi pana mushkil. Huenda nyumba yenu ikawa ina khadimu sihri, bimaana jini la kichawi, ama wewe mwenyewe uliota, basi huenda ukawa umevamiwa au kuna miguso ya kishetani. Huyu ni wa kwanza ambao leo tunakwenda kumzungumza biidhnillahi taala, na lengo letu ni mtu kumpa tahadhari, kama atawaona basi aweze kuchukua hatua mapema, ili mradi isije akapata madhara ya ndoto kama hizi biidhnillahi taala. Kwa hiyo huyo ni mnyama wa kwanza tumemzungumzia hapo, ni panya. Lakini wa pili, qiladatun, mtu kawa amelala kisha akamuota nyani. Kimuota nyani, ndugu yangu Muislamu, ni mtihani sana. Kimuota huyu maana yake ni ishara ya jini yupo katika nyumba yako, ama we mwenyewe ulioota basi una miguso ya kishaitani.
Na jini mwenyewe mara nyingi anakuwa khadimu sihiri, anakuwa yule jini wa kichawi, basi ndio ameweka makazi katika nyumba yako hapo. Kwa hiyo hii kama utakuwa umeiota wewe ama kaota mwanao au kaota jamaa yako mnakaa pamoja, lakini zikawa inajirudia rudia, basi ukiona hali hiyo haraka sana chukua hatua, fanya dua za dafa wal balaa, lakini ikiwezekana vile vile basi usome sana dua wakati wa kulala, zile ambazo kazielekeza na kuzifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mojawapo, a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaq, a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaq. Usiache hii, yani hizi kama itakuwa zinakujia mara kwa mara na unaziota mara kwa mara, basi neno hili a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaqa usiliache, usiliache, dumu nalo inshallah, ili Mwenyezi Mungu akutoe katika hali na mazingira kama hayo. Huyo ni mnyama wa pili katika wale wanyama watano ambao leo tunakwenda kuwazungumza biidhnillahi taala. Mnyama wa tatu, alqitat alaswad, ni paka mweusi. Mwingine yeyote utakayemuona katika usingizi hana madhara, lakini huyu mweusi ukimuota mweusi, ndugu yangu, basi ni huyu mara nyingi anakuwa ni khadimu sihiri, anakuwa ni jini la kichawi. Kwa hiyo kama atakuwa umemuota huyu zaidi ya mara mbili na ikajirudia, basi tambua ndugu yangu, tayari una miguso ya kishetani, ama nyumba unayoishi kuna khadimu sihiri, kuna jini wa kichawi tayari ameweka makazi katika nyumba yako hiyo. Kwa hiyo kama unaota na wewe kama hii, inshallah basi chukua hatua, fanya dua za daful balaa, lakini vile vile usiache ile ambayo nimeelekeza muda si mrefu kusema a'udhu billahi, a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaqa. Japo zipo zingine nyingi za kuzisoma soma, inshallah nitakutajia namba yangu ya simu kwa yule ambaye atakayetaka hizi dua za kujikinga na vitu kama hivi nyepesi nyepesi tu, basi naweza nikakutumia hata kwenye WhatsApp. Nitumie tu message yako WhatsApp, nitakurushia. Na namba yangu ya WhatsApp ni 0793 052 052, 0793 052 052 ama 0785 11 76 79. Hiyo ni Airtel, na Tigo ni 0713 81 11 46. Ukitaka nitakurushia katika dua hii, katika namba hizo kwa njia ya WhatsApp. Lakini huyo ni mnyama wa tatu katika wale watano ambao leo tunakwenda kuwazungumza na kwenda kuwaeleza biidhnillahi taala. Na kabla sijamueleza mnyama wa nne, niwaombe ndugu zangu katika imani, vifaa vyetu hivi tunavyofanyia kazi, hususan tunatumia video zetu kurekodi kwa njia ya simu. Sina maana kwamba hatuhitaji kamera, lakini kamera jambo la kwanza gharama, sababu upate kamera au upate laptop, kuna vitu vingi sana ambavyo kwamba vinakosi gharama kidogo, afu na matumizi yake kidogo yana kazi kubwa. Kwa hiyo tukaona bora tupate angalau simu yenye ubora kidogo. Kwa hiyo kuna simu, ndugu zangu Waislamu, sihitaji kwa jina hapa, nitakuwa natangaza biashara. Inauzwa 500,000. Inauzwa 500,000, ambayo hiyo ni bei kwa ajili simu yenyewe ni mtumba, lakini ni nzuri sana na ina kamera nzuri sana. Ukinijia DM nitakwambia ni aina gani. Mimi niombe kama atapatikana mpenda kheri mmoja ambaye anapenda kuchangia, basi tuendeleze vitu vyetu hivi, ikapatikana kitu cha maana, tukarekodi video zetu zenye ubora zaidi. Wallahi mtu huyo mimi sitamwacha hivi hivi, na yeye nitamfanyia dua ya siku tatu, siku tatu nitakuwa nalia na Mungu kwa ajili yake shekhe. Kwa hiyo akipatikana mtu mmoja ama akapatikana watu watano, kila mmoja akachangia laki laki, na si lazima unikabidhi pesa. Hata kama ukaenda kununua kati yako, nipigie simu, shekhe, nimepata hii hapa, au nipigie niulize ni aina gani, nitakutajia, basi ukanichukulie. Wallahi lazima na mimi fadhila yangu na mimi kurudisha kwako wewe, basi mimi nitakufanyia dua na nakuahidi na wewe itakuwa kwa muda wa siku tatu mfululizo kwa ajili yako, ili tupate kitu ambacho video zetu itakuwa katika hali kidogo ilikuwa na ubora zaidi kuliko ni hivi sasa inshallah. Na namba yangu ya simu ya mawasiliano nimeshakutoka hapo mwanzo, unaweza ukaiona ukanitafuta. Leo tunawazungumzia wanyama hawa wanne watano. Tushamzungumzia hapo mnyama watatu, bado wanyama tushamzungumzia wanyama watatu, hapana wanne. Tumemzungumza wa kwanza kabisa alikuwa ni panya, wa pili tukamzungumzia nyani, wa tatu tukamzungumzia paka mweusi ambao tumemzungumza hapo muda si mrefu, paka mweusi. Nafikiri tumezungumza wa kwanza, wa pili ndio. Hapana, tumezungumza watatu, bado wawili. Tumemzungumza alqittat al-aswad, paka mweusi, tukamzungumza al-fa'ru panya, na aqradat na nyani.
Mnyama wa nne biidhnillahi taala, alkalbul aswad, mbwa mweusi. Kimuota mbwa mweusi, shekhi wangu, ujue wazi kwamba na wewe una miguso ya kichawi ama una miguso ya nyumba yenu hiyo kuna khadimu sihiri. Na kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema alkalbul aswadu shaitani, kwamba mbwa mweusi aghlabu anakuwa ni shaitani, mbwa mweusi. Lakini sio kila mbwa mweusi ni shaitani, hapana. Kuna alama zake, kuna dalili zake, na ndio maana ukimwona mbwa mweusi kabla hujamuua kuna vitu ambavyo unatakiwa kwanza uvifanye, au kabla hujampiga kuna vitu unatakiwa wewe uvifanye biidhnillahi taala. Kwa hiyo mnyama wa nne ni huyu alkalbul aswad. Ukimuota mbwa mweusi katika usingizi alafu ndoto yako ikawa inajirudia rudia, basi inshallah fanya fikra haraka, fanya dua za dafa balaa. Lakini ikiwezekana vile vile inshallah usisahau kabisa kulala kwa dua, na usisahau kusema a'udhu bikalimati llahi tama min sharri ma khalaq. Na zipo nyingine nyingi hapo ukizihitaji, nimesema nitakurushia kwa njia ya WhatsApp, na namba yangu ya WhatsApp nimeitoa hapo, ukitaka nimeshare na hizo dua basi nitakurushia vile vile. Huyo ni mnyama wa nne. Na mnyama wa tano kwa siku ya leo na wa mwisho, aljamalu, ngamia. Lakini ngamia huyu kuna uotaji wake. Kama utamuota ngamia anakufata mbele yako, au kama uta ngamia anakuja lakini ujaji wake anakuja kwa sura ya kutisha, hapo ndo anakuwa anahesabika kama hapo ni ishara ya mtu ambaye amehasibiwa na jini, ama nyumba yako unaokaa kuna khadimu sihiri, kuna jini wa kichawi. Lakini kama unaota unamchinja ngamia labda au unamkamua maziwa ngamia, hiyo ndoto haina shida, haina wasiwasi, ndoto ya kheri tu katika hiyo. Kwa hiyo hawa ni wanyama watano ambao leo tumekusudia tuwazungumze biidhnillahi taala, ili wewe ulionisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho uweze kujihadhari nao na uweze kujiepusha. Kama utakuwa na ndoto kama hizi, basi ujue kitu gani ambacho kifanye mbeleni baada ya kuota wewe ndoto kama hizi. Na kikubwa zaidi nafikiri dumu sana na adhkar, dumu na adhkari za asubuhi, dumu na adhkari za jioni. Ukidumu na dhikri sana mara kwa mara, hawa wadudu watakukimbia, utakuwa mbali sana na wewe, hawataweza hawa kukaa karibu na wewe kama utadumu na adhkari za asubuhi na ukadumu na adhkari za jioni biidhnillahi taala, kwa sababu watupo nao hawa na tunaishi nao katika majumba yetu biidhnillahi taala. Ndugu yangu katika imani, na imani umenielewa na imani umenisikiliza, inshallah basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye sahali katika hili, na inshallah kila yule ambaye mwenye maswali yake basi anaweza akakomenti swali yako hapo chini, tutakwenda kukujibu biidhnillahi taala kupitia komenti yako. Ama kama unaweza kuuliza kwa njia ya simu, basi utapiga kwa namba zile ambazo nimezitaja, tutakwenda kujibu maswali yako biidhnillahi taala kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah kwa leo tuishie hapa. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.